6% kwa wale watu wa affordable housing na mortgage ya 9% kwa wale watu wa market rate. Saa hii mortgage katika taifa letu la Kenya iko 18 20%. Lakini through this program, kupitia kwa mpango huu, ndio tutaweza to create more home owners by making it realistic and possible kwa watu kama wewe Meshak kupata uwezo wa kulipa shilingi 3,000, na ni kwa sababu tumeondoa mambo mengi kwa program ya affordable housing. Tumeleta ardhi kama serikali, tumeleta services kama serikali, tumeleta design kama serikali. Ile pesa nyingi ilikuwa inatumika kulipa ardhi, kulipa services, sasa tumeichukua kama serikali ndio tuweze kufikisha home ownership kwa Wakenya wengi zaidi kama vile Meshak na wale wote wameketi hapa. Na vile vile watu wengi wanatuambia pengine tunachukua pesa alafu tunasaidia watu category moja. The good news is this: 20% of the housing units will be social houses. 50% will be affordable houses. That means the people who earn 20,000 and above, they will have a 50% chance to own houses in our affordable housing program. And 30% will be the people in the middle class or the people further up the ladder. So in this affordable housing program, there is a chance for every Kenyan. Those who want bigger houses will have an opportunity to get it. Those who want affordable houses will have an opportunity to get it. And those who want social houses will have an opportunity to get it. Many people have been asking us, what happened to your mama mboga? What happened to your boda boda? I want to tell them, our boda boda and our mama mboga are family in our equation. This program will make it possible for a mama mboga who today pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya. It will give a chance